Unapozaliwa unafanana na wazazi wako, unapokufa unafanana na maamuzi uliyoyafanya juu ya maisha yako. Haya ndio mambo matano ambayo wazazi wetu walitudanganya. Jambo la kwanza, familia yako ndio jambo la msingi la kwanza kwenye maisha yako. Watu wengi wameteseka kwenye mikono ya ndugu zao kuliko hata mateso waliyopata kwa watu ambao hawafahamu, the total strangers. Kama hawakutreat vizuri, hawakuheshimu, au sio ndugu zako, mnashare tu damu. Namba mbili, ukivumilia ndoa itakuja kukaa sawa siku moja. Watu wengi wamekuwa wakiishi kwenye ndoa iliyovunjika tayari vipande vipande, ama mahusiano ambayo tayari kabisa unaona sasa haya hayapo, na wanaumia kwa sababu wakivumilia siku moja kwamba nimeambiwa nikiendelea kuvumilia kuvumilia siku moja nitakuja kupata matokeo mazuri kwenye haya mahusiano au kwenye hii ndoa nilionayo. Sometimes kuacha mambo ya kupite yaende haina madhara makubwa kuliko kuendelea kung'ang'ania jambo ambalo unaona sasa hili linakutesa na litakuua. Namba tatu, kitu kingine walichotudanganya, watu watakuonaje? Hii ni moja kati ya hofu iliyowekwa na wazazi wetu. Ni moja kati ya kitu hatari sana kinachoweza kuua dream zako, vision, ambition, vitu ambavyo unatamani kuja kuviachieve kwa sababu wewe unatamani kuja kuvifanya, na wameshakwambia watu watakuonaje. Hii hofu imeua ndoto nyingi kuliko hata kufeli kwenyewe. Mawazo ya watu wengine, sijui mchango wa watu wengine, watakuonaje watu wengine, haina mchango wowote kwenye kuendesha maisha yako. Na hao watu wengine ukijumlisha hadi wazazi wako, nao ni watu wengine, sio wewe. Jambo la nne tulilodanganywa ni wazazi hawakosei. Maamuzi mengi yanayofanywa na wazazi yanafanywa kutokana na trauma zao wao walioyaishi, ndio wanakuja kutoa maamuzi based on their trauma. Kwa sababu wanafanya maamuzi kutokana na trauma zao na makosa wanayofanya na kuogopa kukiri makosa walioyafanya nyuma, wao wapo radhi kujificha kwenye mwamvuli wa mzazi, na wanasahau kwamba hiyo haifuti madhara yanayotokea. Wazazi ni watu pia. Kama tunaweza kuwa na watu wajinga, vile vile tunaweza kuwa na wazazi wajinga. Namba tano, kama utafanya kazi kwa bidii na ukateseka vya kutosha, utakuja kufanikiwa maishani. Iko hivi, hasa nyingine ambazo sio za lazima hazikufanyi wala kukujenga kuja kuwa imara kwenye engo yoyote. Itakufanya uchoke na itakufanya kuanza kujutia na kukatisha tamaa na kuona mbona hamna mwanga wowote kwenye haya mambo yote niliyoambiwa nifanye na nimeyafanya, na utajikuta umechukia wewe binafsi nafsi yako, na utajikuta umewachukia wazazi wako. Hakuna tuzo ya mtu aliyeteseka sana, lakini kuna tuzo ya mtu aliyeleta impact na matokeo makubwa kwenye jambo fulani. Wapende wazazi wako, lakini itunze kichwani kwamba wazazi nao ni watu, wana uwezo wa kukupoteza kama watu wengine ambao wanaweza kukupoteza kwenye maono yako na vision zako na mambo yako ya kila siku. Kama hujafollow page hii, sijui unafanya nini bado.